Mtume Muhammad atuambia asiyekuwa na hamu, asiyekerwa, asiyeingiwa na dhiki kwa mambo mazito ambayo yamfika Muislamu mwenzake, basi huyo asijihesabu kwamba ni katika Uislamu. Usijihesabu kabisa kwamba wewe ni katika Uislamu. Na haingii akilini iwe watoto wauliwa, wanawake wateswa, majumba yavundwa, ardhi ya Kiislamu yavamiwa na mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba huyu amelaaniwa katika Taurati na Injili kwa ulimi wa Nabii Musa na Nabii Isa alayhim salam. Qatalatul anbiya, wanaoua manabii mitume alayhim salam, watu waovu ambao wamemtukana mpaka Mungu waliposema kwamba inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Mwenyezi Mungu ni fukara, sisi ni matajiri, ambao wajulikana kwa jina la Mayahudi wanaovamia ardhi kama ile. Wewe ikawa hukukerwa na hali kama ile, basi wewe na Uislamu uko mbali mno. Tayib, waweza kupeleka msaada wowote wa kuweza kuwaokoa wenzako, fabiha wa ni'ma. Ikiwa huwezi kuwaokoa kwa njia yoyote ambayo Muislamu afaa amuokoe Muislamu mwenzake, basi ndani ya siku ya Ijumaa pana saatul ijaba, ifuatilizie saatul ijaba uipate, asa henda ikawa pale unapoinua mikono yako ukaomba, ikawa ndio wakati wa kujibiwa dua. Tia dua ya kuwaombea ndugu zako walioko Gaza, Filistini kwa jumla. Tia dua ya kuwaapiza na kuwaangamiza na kuwakosesha nguvu Mayahudi na wanaokuwa pamoja na Mayahudi. Kwa hivyo Ijumaa hii insha Allah Taala, swala zetu za Bwana Mtume Muhammad tutakapokuwa tumswalia, dua zetu tutakapokuwa tuziomba, tusisahau kuwakumbuka hasa ndugu zetu wa Gaza, ndugu zetu wa Palestine, na kuwaapiza Mayahudi. Na hakuna dua kubwa ambayo Muislamu atakiwa aiombe wakati anapozungukwa na maadui na ikawa hana pumzi kuliko dua ya kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dua hii waliisoma masahaba wakati walipopelekewa habari ya kwamba inna nnasa qad jama'u lakum, watu wamekusanyikia bwana, wamewakalia vigaro, watu wamewakalia vigaro, wamewakalia mitingi, ahzab wamekuja wataka kuwazunguka. Alladhina qala lahumun nas, wale ambao watu walikwenda wakawaambia, inna nnasa, hakika ya watu, qad jama'u lakum, wamewakusanyikia. Jamani, jamaa mshakaliwa mitingi, mshazunguka kila upande, huyo ambaye karibu na mpaka wenu ashatoa anga lake, ashawaruhusu hawa kuja kuwalipua, kuja kuangamiza. Na huyo aliyoko huku amefunga mipaka yake, hamwezi kutoka. Na huyo aliyoko huku amezuilia mipaka yake, hakuna msaada utakaoingia. Namna wanavyowatizama watoto, namna wanavyouliwa na majumba yanavyoporomoshwa. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum, hakika ya watu wamewakalia jamaa ngumu. Inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, jamaa waogopeni, salimisheni amri. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan, jambo hilo likawazidishia wao imani. Waqalu, na wakasema hapo hapo, hasbunallahu wa ni'mal wakil, mtoshelezi wetu mwenye kututosheleza ni Allah. Wa ni'mal wakil, na neema ya mwenye kutegemewa ni yeye, hakuna zaidi yake. Waliposema neno hilo hasbunallah, atakayetosheleza sisi na hao maadui ni Allah, wa ni'mal wakil, na neema ya mwenye kutegemewa ni yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza natija walioipata, result iliyokuja, asema fanqalabu bi ni'matin min Allah, wakarudi na neema kutoka kwa Mungu, wa fadli, na fadla kutoka kwa Mungu, lam yamsasuhum su, haikuwapata wao ovu baya hata moja.
Anqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsassu. Naam, wattaba'u ridwan Allah wallahu dhu fadlin adhim, na wakafuata wakapata radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila. Kwa hivyo kusema hasbunallah wa ni'mal wakil wakati umezungukwa na mazito, umezungukwa na maadui, mambo yamekupata, mahasidi kila upande wa kuendeme, wewe kariri hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ulama watuambia uchache mara 70 wakati wa asubuhi na mara 70 wakati wa jioni. Ikiwa utaweza kila siku kuleta hasbunallah wa ni'mal wakil mara 450, basi mahasidi watatenguka tenguka hasadi zao, sihri zitakuondokea, na Mwenyezi Mungu atakuwa akuletea bayana ya wale ambao ni maadui zako. Na ni uradi ambao kwamba hauchukui hata nusu saa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wasema na huku wajua maana yake, mtoshelezi wetu ni Mwenyezi Mungu na neema mwenye kutegemewa ni yeye. Wasoma kwa nia Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe, wasoma kwa nia Mwenyezi Mungu akulilie nyumba yako, wasoma kwa nia Mwenyezi Mungu awaokoe ndugu zako wa Gaza, wasoma kwa nia Mwenyezi Mungu awaangamize mbali Mayahudi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wasoma na huku hudhurul qalb, wajua wewe wazungumza na Mola wako, si wasoma na huku mawazo yako yako kwingine. Wasoma na huku wajua kwamba Mwenyezi Mungu na mimi wanisikia, nasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, kama vile alivyowasikia walioyasema hayo hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na huku ukiwa na raja, matarajio kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa atakulipa kama alivyowalipa wale waliosema hasbunallahu wa ni'mal wakil, fanqalabu bi ni'matin min Allah, waliopata ile natija walioipata, na wewe ukitarajia natija kama ile utaipata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa hivyo tukariri dua hiyo insha Allah taala, na dua nyingine yoyote unayojua, na kuombea Mungu kila sana wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangamize maadui zao na maadui wake yeye Mungu na maadui wa Uislamu, na awanusuru vipenzi vyake, na awanusuru ndugu zetu walioko Palestine na walioko Gaza hasa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ahkamul hakimin, alaysa Allahu biahkamil hakimin, alaysa Allahu biahkamil hakimin, alaysa Allahu biahkamil hakimin, bala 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 wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye anayejua kuhukumu zaidi, anayejua atawanusuru vipi zaidi wale, anayejua atawaangamiza vipi maadui, na wale ambao wamejitokeza kuwa pamoja na adui waliovaa kanzu ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu ajua atawamaliza namna gani.